Baba, mbona umuulizii mkeo?
Simulizi mke wangu. Tapata dhambi mimi.
Utapata dhambi kama umuulizii mkeo. Mkeo anaumwa.
Sasa hivi nitakuwa sirudi na ofisini.
Ofisi gani wakati mkeo anaumwa nimekwambia?
Anaumwa. Huyo atakuwa na malaria huyo. Sasa kesho mlete ofisini na mpima.
Si ya wapi mwanangu wakati nimeshakwambia mkeo anaumwa, uelewi?
Bana. Baadaye.
Unaondoka?
Tutaonana.
Haya, kwa heri.
Wewe subira wewe. Hivi unajua na bahati wewe? Yaani ni bahati nzuri ya mimba imetoka. Hivi kwa mfano ingekuwa kubwa, ungewaambia nini wazazi?
Unajua si kitu kilichoko hapo ni kwamba aliniambia anatamani mtoto. Na mimi sikuwa na budi kumzalia.
Yaani wewe kukwambia anataka umzalie ndio kaona anakupenda sana. Eh? Alafu isitoshe unasahau kama wewe ni mke wa mtu Subira. Haya, hebu niambie mama mkwe alivyokuja ulimwambia nini?
Mimi hajaonana na mimi, kaonana na bi mkubwa hapo ameongea, akamwambia tu ana chumbo la chango.
Tumbo la changu. Sidhani kama atakuwa ni mtoto mpaka asitambue kwamba wewe umeharibu mimba. Yule ni mtu mzima na atakuwa kila kitu anajua, ila ameamua kukaa kimya kwa sababu anajua ni mtoto wa kike. Kama ambavyo wewe unajua na mtoto wa kike.
Hebu achana na hayo mambo kwanza. Naomba maji kwanza. Alafu hayo mengine yataendelea maana.
Haya, niambie shoga yangu za siku mbili tatu.
Nzuri tu ndugu yangu. Sijui nyie uko nyumbani.
Mimi nashukuru Mungu mzima. Ila sasa kilichonileta hapa, nimehangaika hangaika, nimezunguka zunguka, nimepata kijisenti hapa. Muende umpeleke kule.
Mimi tena ndugu yangu. Sasa mimi nitaenda.
Ndio, kwa sababu hela mimi nimepata watu wawili.
Hapana. Mimi siwezi nikaenda na mgonjwa sehemu ambayo sijui. Ila hapa nachoomba ndugu yangu, naomba unisaidie. Wewe unayepajua uende na mgonjwa wangu. Wewe ni shoga yangu wa karibu sana. Na kuamini kama ndugu yangu, naomba tu uende na mwanangu. Ila naomba wanashika hii pesa ndugu yangu, nakuomba nisaidie. Na kingine ni kwamba unajua mkwe wangu anaumwa. Alafu kinachonishangaza zaidi, eti mkwe wangu anaumwa chango wakati nimekaa naye hapa nyumbani mwaka mmoja na nusu hajawahi umwa chango hata siku moja. Leo ananiambia anaumwa chango na kaenda hospitali. Unajua nimeshindwa kuelewa.
Huo nao mtihani ndugu yangu.
Lakini sasa nisiongee mengi maana naweza nikaongea kitu ambacho hakipo, ila kuna kitu kinanishangaza kidogo.
Umeona? Usijali shoga yangu, huo ni mtihani. Unaambiwa siku zote miluzi mingi hupoteza mwelekeo. Sawa, mimi nimekubali kumpeleka mwanao. Ila sasa ninachokuomba, asijue mtu wowote yule, kwa sababu huwezi kujua mzuri wako ni yupi na ambaye mwanao ni yupi.
Ni kweli uyasemayo.
Umenielewa?
Ni kweli kabisa.
Basi mimi nipo pamoja na wewe shoga yangu, hata usijali.
Nashukuru shogangu. Mungu akujalie.
Haya. Sawa.
Naomba tu ukae na mwanangu salama. Wewe ni shoga, lakini ni zaidi ya shoga, ni ndugu yangu.
Nashukuru kwa hiyo.
Unaelewa eh?
Ndio.
Wewe ni ndugu yangu.
Samahani mzee wangu. Mimi leo nimeona nije nikuombe radhi kwa ubaya wote ambao niliofanya dhidi yako.
Ni kweli ulikopo unanidai kiasi chako, lakini mimi nilikopo nakipuuzia. Sasa leo naona lile kosa linanirudia. Mzee wangu, naomba unisamehe. Nimekuja ili uniulie radhi kwa kipindi hiki, kwa sababu watu wanasema mzee wangu, ubaya huendi moja kwa moja, ipo siku utakurudia. Na mimi umenirudia leo, nisamehe mzee wangu.
Umeona sasa eh? Yamekukuta sasa huko ndo unaona umuhimu wangu mimi sasa kunifuata hapa nyumbani, si ndivyo? Sasa nisikize vizuri. Mimi hizo pesa nilishakusamehe. Nimekusamehe kabisa. Nenda nazo.
Usifanye hivyo mzee wangu, yani utanifanya nidhalilike mwenzio. Usifanye hivyo. Samahani lakini.
Hebu niambie umejipanga pangaje? Kwa hiyo hii shilingi 10,000 ndo kwa sababu ya hilo tatizo lako, si ndio?
Hapana mzee wangu, unajua watu wanasema kwamba ukiona wazazi wanakusisitiza usome, basi ujue kwenye urithi haupo. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze mwenyewe pindi tatizo linapotokea ili uweze kukabiliana nalo. Mimi nimekwama mzee wangu, naomba unisamee, naomba unisaidie kwa jitihada zako.
Haya, subiri nichukue vifaa vyangu ndani.
Haya.
Karibu.
Asante. Vipi, anaendeleaje huyu?
Kidogo naendelea vizuri.
Mama yake mkwe vipi? Alifika hapa? Maana nimepita nyumbani kwake pale nimekuta kufuri tunaning'inia pale.
Mama mkwe wake alikuja. Alikuja kuniaga akasema anampeleka taulo huko kwao Kisarawe.
Kuhusu tiba vipi? Si tulizungumza kwamba tusaidiane kwenye tiba.
Nilimwambia kaka, lakini sijui kunani.
Kama wenyewe wameamua kufanya hivyo basi sisi tuombe uzima tu. Sisi tuombe uzima tu.
Na hilo fuko kaka la nini hilo?
Bwana we, si unamfahamu nani huyu bwana nani huyu Majaba?
Namfahamu.
Nitaka kumrekebishia vitasa vyake huko. Yule bwana kuna kazi yake nilifanya. Ile ya mafremu kwenye banda lake kule. Mafremu yale ya milango, madirisha yote nilifanya mimi. Lakini kwenye kulipa bwana ikawa shida. Kila siku kesho kesho kutwa. Kesho kesho kutwa. Mpaka tufokeane kesho kesho kutwa. Sasa leo yamemfika ya kumfika. Kanifuata mwenyewe nyumbani. Oh bwana, nina vitasa vyangu. Nikamwambia bwana, kwanza hapa cha msingi hela yangu.
Pesa mbele kwanza.
Kanimalizia deni langu. Akanipa na hela kumrekebishia vitasa vyake. Nimemfanyia kazi yake. Lakini bwana kwenye kulipa yule bwana. Yaani ndio hiyo anasema kukopa msiba, kukopa harusi kulipa matanga.
Kukopa harusi kulipa matanga.
Peleke kaoge dawa kule.
Nani mgonjwa? Nani mgonjwa? Wewe mpuzi. Wewe, nani mgonjwa wewe? Nani mgonjwa? Ware! Ware!
Sawa sawa sawa. Sasa kuna maagizo ya hii dawa. Dawa hiyo unatakiwa ufike nyumbani utie kwenye maji awe anatumia kukoga mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Ila kadri atakavyokuwa anatumia dawa hiyo ya kukoga, unatakiwa umchemshie hii, atakuwa anatumia kwenye uji. Sawa eh? Haya. Nafikiri tumemaliza.
Asante.
Haya.
Asante.
Haya.
Kweli.
Haya, tuitieni na wengine wa nje.
Hakuna muda wa kupoteza. Wape maelekezo yote.
Nafikiri mgonjwa wetu anaendelea vizuri.
Ndio.
Na hii sehemu ambayo tulikuja kufanya tiba hapa ni sehemu ya matambiko. Na ni sehemu ambayo tunaotibia kwa wagonjwa waliokuwa wazito kama wa kwenu na wagumu kama mgonjwa wetu ambao tulimaliza kumtibia.
Sawa.
Kinachotakiwa sasa hivi tutoke hapa turudi Kilingeni, maagizo mengine yote tutayapata kule Kilingeni. Kuna dawa kule na maagizo mengine.
Sawa, mimi nashukuru. Na pia sasa hivi kwa jinsi nilivyomleta na sasa hivi anavyoendelea kidogo anatia matumaini. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Basi vizuri, na hata sisi pia tunashukuru. Ila msije mkaniuliza mgonjwa wetu karogwa na nani? Hapana. Kawaida yetu hatusemi nani aliyemloga.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa eh? Ehe. Kwa sababu keshapona, basi cha msingi tushukuru na tuendelee mambo mengine.
Sawa. Nimekuelewa. Ngoja niwaache.
Haya, asante.
Hey, nimekumbuka. Hivi unajua sasa hivi napata hata wiki nani taulo sijamuona.
Kwa mimi nilivyosikia kwamba wamemchukua wamempeleka kwa wajomba zake Kisarawe hapo.
Afadhali kidogo. Maana mwenda azimu Kuwepo kijijini ni bora kidogo kuliko akiwepo mjini, hususan miji mikubwa kama hii.
Ah?
Hey.
Ndio maana machizi wengi wanachukua na kupelekwa kijijini eh?
Ndio wanajaribu kuwaweka sehemu ndogo kwa kuwa ni rahisi kuweza kutambua uwepo wao.
Unajua nikikaa chini na kufikiria, yani kumfikiria hata huyo, leo inaniuma sana. Zewe nikikumbuka kwamba jinsi gani ninavyokujaga anakuja hapo tunakaa chini tunafurahi, tunacheka, alafu leo ipo katika hali kama ile. Leo inaniumaga sana.
Sema kawaida sana kwenye maisha.
Ila tukikaa chini tukiangalia ujue walimwengu wabaya sana. Yaani unaweza kuta kingine kikosa cha kipumbavu kabisa ndio kimemfanya amefikia pale.
Yeye leo, kesho linaweza likakukuta wewe hata mimi pia. Ipo safari inasumbua kichizi mshikaji.
Kwa hiyo hutaki kuniambia kama hii mimba ilikuwa ni ya nani?
Hivi mama, hilo swala kila siku imekuwa kichwa cha habari, imekuwa nini? Maana nishakwambia hii mama imetokea bahati mbaya. Kila siku swala hilo hilo moja unalibaki.
Naomba unisikilize. Ifikie mwanzo na mwisho upuzi wako huo unaofanya. Na pia ufahamu kama mume wako anarudi hapa karibuni. Wewe utakuja kumwambiaje mume wako?
Mama bwana, mimi nishakuchoka. Kila siku nalizungumzia swala hilo hilo tu moja, hamna mambo mengine ya kuzungumza bwana.
Makubwa. Ina maana mimi nakwambia jambo moja tu.
Ah, maraba. Bwana Taulo.
Ndo mimi mwenyewe.
Nilipata taarifa kwamba umeenda kwa wajomba zako. Lini umerejea?
Na sio kama ya pili hivi. Lakini nikaona sio vyema kukaa tu hivi hivi nini, nikaona bora nipite ninyoshe nyoshe miguu kidogo na huku naangalia mazingira. Lakini namshukuru Mungu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa.
Haya.
Mimi nilifanya kama jinsi ulivyoniagiza mtaalamu.
Unakumbuka nilikupa mwana sese? Na nilikupa sharti, unalikumbuka? Na unakumbuka nini nilisema?
Nakumbuka na nilifanya kama jinsi ulivyoniagiza.
Kajembe kangu kadogo dogo kanipa baba kuchimbia dawa. Chomeka hiyo sindano kwenye iko kichwa cha mwana sesere. Sasa huyo mwana sesere anatakiwa kila unapofungua ofisi awepo hapo ofisini kwako na kuchomoa hiyo sindano kwenye iko kichwa cha mwana sesere ni kurudisha akili ya huyo mwanandugu. Hivyo lengo lako halitotimia. Umenielewa?
Nimekuelewa. Kwa hiyo niondoke naye?
Unaweza kwenda.
Asante. Niambie malaika wa hekalu la moyo wangu. Nakuja sasa hivi. Nakuja. Chumba namba ngapi? Haya, usihofu, nakuja. Haya.
Umekumbuka sasa eh?
Nimekumbuka ndio. Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa?
Hatuna la kufanya. Tumeshachelewa. Hatuna la kufanya.
Mwanangu, vumilia Kwa kila uonalo na ulifumbie macho, kwa kila usikialo lifanye kama unalijua. Taulo, inapaswa kujifunza kusahau. Hebu ngoja nikusimulie hadithi fupi tu ya mpita njia. Siku moja mpita njia alikuwa anaenda huko alikokuwa anakwenda, lakini alibaini kuwa anakokwenda sio sahihi. Ilibidi arudi nyuma ili kutambua aendako anakwenda kufanya nini. Umeelewa? Alipogundua alipo sipo anapohitaji kuwa, ili awepo anapopataka ni lazima pawepo na mtu sahihi kwa wakati sahihi, anayejua usahihi kwa jambo sahihi.
Unanifunga mama. Bado ubongo wangu hauna uwezo wa kutambua ukubwa wa wazo lenye mizizi ya kizazi na kizazi. Tafadhali mama, naomba unifungue kitanzi hiki cha fikra.
Hivi kwa mfano imetokea upo jangwani, eh? Una chochote mkononi zaidi ya chupa tupu ya maji uliyoishika, hali ya kuwa umebanwa na haja ndogo, eh? Na ile haja ndogo inakufanya ikutie uzito katika mwili wako, utafanyaje?
Nitakojoa kisha nitaendelea na safari yangu.
Basi huyo mpita njia alichukua haja ndogo akaweka kwenye chupa, kisha akalowesha shati yake na kuivaa kichwani. Amevaa shati yake mpaka alipofika safari yake. Hivi unafikiri kwa nini alifanya hivyo?
Alikuwa anapunguza kiu kutokana na jua kali.
Alikuwa anahifadhi maji mwilini kutokana na lile jua kali, na ndio maana akalowesha ile shati na kuivaa kichwani. Hivi wewe umejifunza nini hapo?
Hapo nimejifunza kuvumilia kwa kila jambo.
Usijibu swali kwa kuwa nimekuuliza, ila jibu swali kwa kuwa unajua baada ya swali kuna swali.
Nisikize nikwambie. Mume wangu yupo. Sasa nisikilize nikwambie. Nisikilize basi mimi nikwambie. Mume wangu yupo. Kwa siku hizi usio unanitafuta wewe. Mimi ndo nitakakuwa nakutafuta, sawa? Sasa nataka tena tugombane, mimi ndo nitakayekuwa nakutafuta jamani. Mbona unakuwa hivyo? Mimi nitakuwa nakutafuta, usijali. Ndio nakupenda. Haya poa. Usiku mwema eh? Haya poa.
Ukimuoa mwanamke ambaye hataki au hakupendi, alafu ikafika hatua wewe umeamua tu kumuoa eti kwa ridhaa ya wazazi wake, ingekuwa ughaibuni unafunguliwa kesi ya kubaka, kwa sababu utakuwa unamuingilia mwanamke bila ridhaa yake. Lakini sema hapa tu nchi yetu hii sheria zimekuwa nyepesi nyepesi tu, sheria ngumu haziwekwi. Yaani inafika hatua mpaka najuta, yani kwa nini nimezaliwa nchi hii? Kwa sababu wewe fikiria kama sasa hivi mimi naanza tena kuiba mali yangu. Hivi kweli nasui kweli?
Kwa nini unaiba?
Uone kama hivi kama naiba bwana. Mpaka nitafuta sehemu kujificha ndo niwe na wewe.
Kwani mwanzo tulikuwa tunafanya hadharani, sisi tulikuwa tunafanya tunajificha.
Mwanzo nilikuwa najiachia zaidi tofauti na sasa hivi. Wewe unafikiri mazingira kama haya akipita hapa akinikuta, wewe unafikiri nakupa tatizo gani? Au wapambe wakiona wanavuta image gani? Lakini mwanzo ilikuwa kawaida tu.
Yaani wewe Majaba, yani mpaka hapo unapofikia bado tu unaogopa maneno ya binadamu. Kutoka huko ulipotoka mpaka umri huo uliofikia. Binadamu kuongea ndo zake. Yaani kapewa mdomo, yani akishajua tu nimepewa huu mdomo basi. Kuzungumza ndo kawaida yake. Yaani usijui uelewi tu binadamu kuongea yani ndo huruka yao. Yaani wamejiwekea kwamba kuongea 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 kwa sababu tu wamepewa midomo ya kuzungumza.
Kweli, lakini mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako, kwa kuwa na mimi pamoja kwamba umeolewa.
Ni kweli mwanangu, yale yote uliyokuwa ukiniambia hata mimi nilikuwa nayaona, ila nilikuwa nashindwa kukuambia kwa sababu kutokana na ile hali uliyokuwa nayo. Ukitaka kuangalia nyinyi ni wanandoa. Haya, nikija kuambia nimefitinisha ndoa yenu, nitakuja kueleweka vipi? Ni kweli ilikuwa inaniuma, tena ilikuwa inaniuma sana. Maana ilifikia kipindi
Kwa hiyo mama, hapo unanishauri nini?
mwanangu, hapo hamna cha kukushauri. Kinachotakiwa ni subira na uvumilivu. Kwani hayo mambo walianza toka hao mababu zetu na mabibi zetu. Walikuwa wakiyafanya hayo mambo, lakini walikuwa wanavumilia. Umenielewa mwanangu? Kwa hiyo kinachotakiwa mwanangu, piga moyo konde, endelea kuishi tu na mkeo.
Oh.
Ndige nene gwalala, ndige nene gwalala, ndige nene gwalala.
Za kushinda mama.
Ah, salama. Vipi hali?
Salama.
Mume wangu amerudi mama?
Hapana. Kwani vipi?
Hapana.
Ndege nene gwalala, ndege nene gwalala. Ndege wani.
Baba, mimi namkuta huyu kaja tu, hasemi lolote na wala haongei lolote. Sijui tatizo ni kitu gani?
Unajua mama, haupaswi kushangaa sana kwa sababu hata baharini huwaga shilingi inazama alafu meli inaelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni vyema tu niwaache muendelee kuishi hapa, kwa sababu huyu mwenyewe alishaamua, ina maana labda pengine arudi nyumbani aje kuishi. Sijui umenielewa mamangu hapo? Ehe.
Subira. Yaani mpaka sasa nashindwa kufahamu kabisa. Yaani nashindwa kujua kuna siri gani baina ya shilingi na taulo. Ila nahisi kama zinahusisha imani za kipotofu.
Kwanza kuniambia zile shilingi zina uchawi.
Sina uhakika.
Fundi, leo nguo yangu imechanika, afu sielewi kabisa si imechanikaje sijui. Ah. Fundi. Oya. We fundi.
Jamani, mwenzenu mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu jamani. Jamani mwenzenu mwanangu, mwanangu jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Mwanangu. Mwanangu jamani. Mwanangu.
Mwenzenu mwanangu, jamani, mwanangu, mwanangu. Jamani.
Vipi?
Subira. Subira, twende hospitali, subira.
Kama hivi.
Subira.
Simamisha hospitali.
Subira, twende hospitali mwanangu. Mwanangu.
Subira. Nyie twende hospitali.
Mwanangu. Nakusikiliza mwanangu.
Mama, nisamehe mama mwanao. Mama, mimi nasababisha wewe mama.
Eh?
Mama, nisamehe mama.
Nimekusamehe mwanangu.
Ila mtaalamu alichoniambia ni kwamba ili maisha yangu yarudi yawe kama zamani, wewe bado unahitajika katika maisha yangu. Na nielewa sijui. Kwa sababu sasa hivi mipango yangu yote imevurugika. Imevurugika kabisa Subira. Kwa hiyo nikaona kwani ng'ombe kurudi zizini ni dhambi? Hapana, si dhambi. Nikaona ni bora sasa nirudi zizini kwangu nikiwa kama ng'ombe mchungwa.
Hivi Majaba, kwa unavyofikiria wewe, mimi sikupendi.
Hapana.
Mimi nimeolewa tu ili kumridhisha mama. Yaani sijaolewa kwa mapenzi.
Yaani nafurahi sana kwa kuongea maneno yenye matumaini dhidi yangu. Kiukweli nafurahi na nafarijika. Lakini kuna jambo jingine ambalo lipo hapa katikati. Nilijaribu kuongea na yule mtaalamu kuhusiana na huyu mwanaume ambaye unakaa naye, kwamba itakuwaje, maana kipindi sisi tukiendelea mambo yetu, alafu yeye akajua yule ni binadamu ujue, na mtu ambaye ametumia gharama zake. Nikawa nahofia nini kitatokea hapa katikati. Kwa hiyo mimi nilichoshauriwa na yule mtaalamu, sina uhakika kama ni kizuri au ni kibaya, na sijui utakichukuliaje upande wako. Nimeambiwa kwamba ili kwake sio tatizo, na mimi nilichagua kwamba amgeuze awe mwendawazimu.
Kwa hiyo naona hilo tatizo. Mbona tatizo dogo sana yani. Ni adhabu ndogo ambayo nataka kumpa. Mimi nilifikiria labda ananiambia labda watatu muue.
Hiyo kuwa hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa yani. Hiyo dhambi itakuwa kubwa. Unajua ni bora yani, ni bora tumgeuze chizi au tumgeuze anisi. Ili kama atakuwa anisi, manake wewe utaenda kusema kwa mama yake kwamba akutimizii.
Taki Majaba.
Kwa sababu ukienda kudai hivyo kwamba akutimizii, watu atakuwa mkali, mwisho wa siku mtaachana. Lakini kumuua ni dhambi kubwa, mpenzi wangu.
Ya Mungu, ya matatizo.
Ni kweli. Basi wacha tulifanyie kazi.
Mimi vyovyote vile ambavyo mnataka kuamua kufanya jifanyeni, mimi nishakuruhusu.
Kama atakufa mimi ningependa.
Subira. Mwanangu.
Subira.
Jamani mwenzenu. Mwenzenu mwanangu. Jamani mwanangu, nimekwambia nimekusamehe.